Mbaruku, nishautaja Mheshimiwa Anne Kilango Malecela na atafuatiwa na Mheshimiwa Mary Chatanda.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipa hali, kunipa uhai. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuongea leo katika hotuba hii ya Wizara ya Ardhi. Nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi. Mheshimiwa Spika, mimi niseme ukweli, nimekuwepo hapa bungeni tangu mwaka 2000. Kwa nimekutana na mawaziri wa ardhi wengi kweli kweli. Ilikuwa ikifika wakati wa hotuba ya ardhi kama leo, basi huyo waziri lazima apoteze kilo 2-3. Ilikuwa ni vurugu kweli kweli. Lakini Mheshimiwa Lukuvi, kwa moyo wangu wa dhati kabisa nikupongeze kiasi kikubwa sana jinsi ambavyo unaitendea haki wizara hii ya ardhi, lakini unamtendea haki pia na aliyekuteua kuwa waziri wa ardhi. Mheshimiwa Spika, mimi ningependa kuongea swala moja tu kwenye hotuba hii, ambalo na swala hili Mheshimiwa Waziri unalifahamu vizuri. Unalifahamu vizuri sana na unakumbuka kwamba tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 ulifunga safari na gari yako vizuri, ukaenda katika kata ya Ndungu, ukazungumzia mgogoro mkubwa na tatizo kubwa lililoko kwenye kata ya Ndungu ambako ndio makao makuu ya jimbo la Same Mashariki. Mheshimiwa Lukuvi, nakumbuka ulikuta tatizo la ardhi ya makazi kwa vijiji vitatu pale Ndungu. Kijiji cha Ndungu, kijiji cha Mpirani na kijiji cha nitakikumbuka baadaye. Lakini kwenye mkutano ule, kijiji cha Misufini, kwenye mkutano ule Mheshimiwa Waziri, wananchi walifurika sana na walilalamika sana kwamba hawana ardhi ya makazi na hata mahali pa kuzikia. Ni kweli Mheshimiwa Spika, naomba nikiri kwa sababu mimi natoka kata ya Kihurio, ni kilomita 7 tu ufike kata ya Ndungu. Nimezaliwa pale, nimeishi pale, naifahamu kata ya Ndungu. Ni kata ambayo ina wakazi wengi sana, lakini ardhi ni mgogoro mkubwa. Ardhi kubwa iliyopo ina maji. Hapa ninapoongea na wewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, wananchi wa kijiji cha Misufini, kina mama wanapikia nje, manake ndani ya nyumba kuna maji. Sasa Mheshimiwa Waziri, nikukumbushe kwamba baada ya wananchi kulalamika na wewe sana, kulalamika kwako sana, wewe mwenyewe ukatamka kutoa ardhi ekari 100 kwa kijiji cha Misufini, ekari 100 kwa kijiji cha Ndungu, ekari 100 kwa kijiji cha Mpirani. Lakini Mheshimiwa Waziri, tangu ulipoondoka, ni kweli wataalamu wa halmashauri ya wilaya Same walihamia pale na wakaambia wananchi wakae waangalie ile ardhi, watoe waeleze ni wapi panafaa kugawiwa. Walifanya hivyo, walikuja na wakajadiliana na wananchi, wakaelewana na wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, tangu tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2018 mpaka leo, kilio cha wananchi wa Misufini, wananchi wa Ndungu, wananchi wa Mpirani kiko pale pale. Wananchi, Mheshimiwa Spika, wanaishi kwa tabu. Hawana akifariki mtu Ndungu, Mpirani, Misufini ni shida, tutamzika wapi? Maamuzi uliyotoa siku ile ilikuwa ndio kuishi kwa wananchi wa Ndungu, lakini hakuna kilichotekelezwa mpaka leo. Mheshimiwa Waziri, leo basi ndani ya mjengo huu wananchi wa Ndungu, Misufini na Mpirani watapenda wasikie kwamba hili jambo linatekelezwa lini, kwa sababu 2018, 2019, 2020. Mimi nikunyenyekee nikuombe kwamba matamko yako na matendo yako na maamuzi yako na utekelezaji wako utakuwa umekitendea haki Chama cha Mapinduzi Oktoba 2020, kwa sababu hii kero ni kubwa sana kwa wananchi wale. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niseme ukweli. Nina uhakika Mheshimiwa Waziri nimekukumbusha kwa sababu kazi zako ni nyingi sana na hii wizara umeishika vizuri. Naomba na nikunyenyekea, wananchi hawa wanakulilia, hawawezi kuja hapa ndani.
Mimi wamenituma, mimi ni mbunge wa taifa. Kwa hiyo hata wananchi wako wana haki ya kunituma, hata Wanyang'wale wana haki ya kunituma. Hata wananchi wa Peramiho wana haki ya kunituma. Kwa hiyo wananchi wa Same Mashariki wamenituma, na mimi nakunyenyekea Mheshimiwa Waziri, watendee haki, waangalie wananchi hawa, kiangalie na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, hilo ndio lilokuwa jambo langu la kuongea na kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa mapenzi makubwa ulionionyesha. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Asante sana sana Mheshimiwa Anne Kilango Malecela. Na ndio wanazungumza kwamba wabunge wa muda mrefu hawaji na mambo 10. Kama mlivyoona Mheshimiwa Anne Kilango amekuja na jambo mahususi, akaliongelea jambo lake mahususi. Kwa hiyo vyote vile Mheshimiwa Waziri, naibu na maofisa wanakuwa walimelipata vizuri kuliko kirukaruka kuna hili kuna hili, kuna na lile na lile na lile, unakuwa mwisho wa siku hakuna ambacho kimechukuliwa. Nilikutaja Mheshimiwa Mary Chatanda na utafuatiwa na Mheshimiwa Joyce Sokombi.
Nakushukuru.